Corona, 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 oh Corona,
Vipi? Kama kawa.
Mudi.
Nimerudi sasa hivi hii siku ya pili. Nirudi tangu majuzi. Unajua masuala ya corona tena. Kwa nipo nyumbani lakini nimetoka saluni hapo. Nikisema ngoja baadaye baadaye nije nipite kwenu. Nashukuru Mungu nimekutana na wewe njiani.
Acha. Wewe ni kumisi mzee.
Da, kweli kitambo.
Sana.
Aisee, masomo tu bwana, nakazana kazana. Unajua tumechagua masomo ya sayansi tena.
Ndio hivyo, lazima upambane baba.
Da, mwanangu tumechagua mikombi migumu lakini tunakomaa nayo tu.
Lazima upambane, maisha ndio haya haya.
Ko bro yako upo?
Yupo.
Yupo.
Wote hapa.
Da! Aisee, nimetoka saluni hapo lakini nahisi baadaye baadaye naweza nikapita. Sijui nitamkuta.
Utatukuta kwa kijiweni tupo.
Kijiweni ndo mara nyingi wanapenda kukaa.
Sana.
Au sio?
Kama kawa.
Haina shida ndugu yangu.
Poa, mimi naelekea hivi, wewe unaonekana na mageto hapo.
Narudi mageto kwanza hivi nikirudi nyumbani. Nafanya mambo fulani hivi akiwa
Hamna, hamna baba, si umerudi baba.
poa poa.
Audio preview.
Corona, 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 oh Corona, Corona umeua wengi duniani, e Mungu tunusuru, watu tujilinde, umbali tupeane.
Audio preview.
Corona, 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 Corona,
Audio preview.
Corona, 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 oh Corona, Corona umeua wengi duniani, e Mungu tunusuru, watu tujilinde, umbali tupeane.
Audio preview.
Corona, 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 Corona.
Da. Yaani wanangu, issue ya corona hii ipo serious kabisa. Wamekufa tu watu wawili leo.
Hata mwenyewe hiyo leo nimesikia kwenye redio.
Yaani mimi tujikinge kweli mwanangu na yale.
Fresh.
Fresh. Mbona mbali rafiki yangu eh?
Da, mwanangu unajua najisikia vibaya kweli mwanangu, hata sijielewi unajua, ndio maana nimeamua nikae mbali na nyinyi, nijiepushe tu.
Wanaovaa maski huo wanaumwa ugonjwa huo.
Da, mwanangu yani najihisi na dalili zote zote, ndio maana nimeamua nije hapa nimchukue ndugu yangu Regan anisindikize hospitali.
Kweli maana sio kawaida yake. Oya dawe. Ngoja ni mweskoti hapo hospitali mwana.
Poa basi mwanangu, msikoti tu rafiki yangu.
Poa. Poa.
Karibuni vijana.
Asante.
Jaribuni kujisikia kama mpo katika eneo hili, naombeni niwasaidie.
Asante sana dokta. Kwa kweli dokta, najisikia vibaya sana.
Naam.
Na wakati narudi nyumbani nilijisikia mwili unachoka.
Naam. Mm.
Alafu pia nikawa najisikia koo linaniuma sana. Pamoja na napiga chafya.
Chafya.
Lakini pia nakohoa sana.
Vipi kuhusu Koo, labda unajisikia labda kuna madonda ya koo.
Yaani koo linaniuma, linaniuma tu, yani sielewi linaniuma nikiwa kama hivyo navomeza mate linauma.
Basi kijana, unaonekana kabisa una dalili zote za corona. Wacha kabisa tuchukue vipimo. Na huyu vipi, ulikuwa naye au naye ana matatizo kama hayo?
Hamna, tumekuja wote dokta.
Mmekuja naye?
Ya,
Basi wote wawili inabidi tuwachukue vipimo vya corona. Sawa eh? Mkionekana mnaumwa corona, basi mnabidi muanze moja kwa moja matibabu ya corona. Na mtaambia watu wote ambao mnakaa nao ili mradi waanze utaratibu wa kukaa karantini. Sawa vijana?
sawa.
Basi naomba niwachukue vipimo. Tukutane kwanza na niyo hapo, mwingie labu kwanza kwa ajili ya kuchukua vipimo. Sasa vijana, tumejaribu kuwachukua vipimo vyenu wote wawili kama nilivyoeleza, na vipimo vinaonyesha kwamba nyinyi tayari mmeshaambukizwa virusi vya corona. Msishuke sana vijana, hii ni hali tu ya kawaida, na niwatie tu moyo kwamba kupata corona sio kwamba ndo nyie tayari mmeshafariki. Hapana. Sisi madaktari pamoja na manesi na watu ambao ni matabibu tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Na niwape tu moyo kwamba ukiupata ugonjwa wa corona sio kwamba ndo mwisho wa maisha, sawa? Sio mwisho wa maisha, matibabu yapo na ugonjwa huu unatibika. Ila tu inabidi tupate ushirikiano wenu wa kutumia dawa na pamoja na kula vizuri, mtakuja kupona vipi. Alafu nichukue muda huu tena kuwasifia na kuwaambia na ujasiri wenu mkubwa sana wa kuja kupima mapema baada ya kuona kwamba mna dalili zote za ugonjwa huu wa corona. Nawasifia sana kwa hichi kitu ambacho mmekionyesha. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba muwataarifu nyumbani wale watu ambao tayari mmeshakuwa mmefungamana nao kwa karibu, ili waweze kufika na wao ili wachukue vipimo, kama na wenyewe wanaweza kuanza kukaa karantini, waanze kukaa karantini.
Yaani sasa tukae mbali. Yaani tukae mbali kabisa na huu ugonjwa mwanangu, kwa sababu ugonjwa sio. Yaani sio kabisa.
Hii ni kweli.
Oh, simu yangu sina. Subiri hiyo.
Halo? Njoni hospitali mara moja.
Corona, Corona.
Mimi Mungu sielewi, subiri kwa Mungu. Oh, Amida basi au sio?
Vijana, karibuni tena kwa mara nyingine tena, baada ya kukaa na nyinyi hapa kwa jumla ya siku 30, na vipimo vimeonyesha kwamba nyinyi wote wawili sasa hivi hamna ugonjwa wa corona. Mmepona kabisa.
Kweli dokta?
Na leo hii tunawaruhusu mnaenda nyumbani.
Dokta kweli?
Kweli kabisa mnaenda nyumbani.
Mzee.
Na mambo ya kuambia kama vijana, mnapoenda nyumbani mjaribu kukaa mbali kabisa na misongamano ya watu, mwe mnanawa mikono mara kwa mara, na mnaporudi nyumbani muwe wabalozi bora. Jaribu kuwapa watu elimu kuhusu ugonjwa huu wa corona, kwa sababu nyinyi madhara yake mnayafahamu.
Sawa dokta.
Sawa eh?
Sawa.
Alafu nilikuwa napenda sana mjikinge tena, mjue jinsi gani ya njia za kujilinda ili mradi msipate tena ugonjwa huu wa corona. Na mjitahidi sana kuwalinda wazazi wenu. Jaribu watu kuambia kwamba corona ni mbaya na watu wajilinde na ugonjwa huu wa corona. Na pia nilikuwa na jambo tena la kuambia kwamba wenzenu wale ambao mliwapigia simu walifika na wote waliingia karantini, na wengine tukawapima tukagundua kwamba wenyewe na wenyewe hawana ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ni jambo tena la kufarijika na jambo ambalo la kutia moyo. Kwa hiyo sasa hivi nawaruhusu nyumbani. Ningekuwa na uwezo ningewashika mikono, lakini sasa hivi nasema kwaherini, tutaonana.
Hamna, usijali, usijali. Ah.
Haya, asante dokta. Asante sana.
Karibuni tena.
Asante dokta.
Mimi naitwa Dr. Saidi Busongo.
Hamna shida, hamna shida.
Sawa sawa. Gabi Oji.
No.
Kumbuka yale ambayo niliyokuambia Gabi Oji, sawa eh?
Sawa sawa dokta.
Legend.
Sawa dokta, nakumbuka yote.
Sawa, mtake care sana huko mnapokwenda.
Sawa.
Karibuni sana jamani.
Ah, sawa dokta.
Asante.
Mimi naitwa Dr. Saidi Busongo, sawa?
Sawa, asante sana.
Okay.
Asanteni sana.